Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Athumani Hamisi aliyepooza mwili wote kuanzia shingoni kutokana na ajali hiyo, amesema amekuwa omba omba na kwamba watu wote wamemkimbia wakiwemo ndugu na jamaa, ambapo miongoni mwao hawapokei simu hata kujibu message. Amesema ametakiwa kuondoka Ijumaa ya wiki hii katika nyumba anayoishi sasa kutokana na kushindwa kulipa pango kwa gharama yoyote ile.
Ninachokiomba kwa Watanzania wote, nimekuja leo kwa umma kueleza hali ilivyo. Ukweli kwa sasa akaunti yangu ya CRDB iliyokuwa maalum kwa ajili ya kusomeshea watoto wangu imekwisha, imekauka. Ya Postal Bank ambayo ni ya mshahara haina kitu, na mshahara wangu unaoingizwa benki ni 450,000, na walipa nesi msaidizi wake na mfanyakazi shilingi 370,000. Maisha ya ulemavu ni gharama na ni ghali, sikutarajia.
Athumani Hamisi amesema akaunti zake zote kwa ajili ya kulipia karo za watoto na chakula zimekauka, na ameiomba serikali, makampuni, mashirika, taasisi, watu binafsi na shirika la nyumba la taifa NHC kuguswa na kilio chake.
Kikubwa zaidi kwa kweli, niko mbele yenu hapa kuomba kitu kimoja. Nilikuwa na nesi kutoka South Africa anakuja naye, alikuwa na mkataba wa serikali na alilipwa, na malipo alifanywa na kampuni yangu ya TSN, na wakati namlipa TSN ilikuwa ni randi 12,500 alikuwa nadai.
Mmoja wa wauguzi wake aliyejitolea kutokana na yule wa awali kutoka Afrika Kusini kushindikana malipo yake na kurejea kwao, Elizabeth Richard, ameiomba jamii kuwa na huruma, kwani Athumani Hamisi anakabiliwa na wakati mgumu.
Kubwa la cha msingi, main point ambayo mimi nilikuwa naomba kama mhudumu wake, iwe serikali, iwe wizara, kampuni binafsi, mashirika ya nyumba, yamsaidie Bwana Athumani Msenge mahali pa kuishi.
Aidha, Athumani Hamisi ameomba yoyote atakayeguswa na shida yake atumie pesa kwenye akaunti ya CRDB namba 01 J 202 704 8800 na ya benki ya Posta 010-000 904 88 na kwa njia ya mitandao ya simu namba 0757 82 57 37, 0655 53 11 88 na 0784 53 11 88. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Fred Mwanjala, Channel 10.